Habari za asubuhi na heri ya Sabasaba, ikiwa hii leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu katika kurasa za mwisho, tuangazie kile ambacho wachambuzi wa michezo hii leo wametuletea wakati huu wa vuguvugu la usajili kutoka katika klabu mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Jina langu ni Moses Mohamed, pamoja nami
Michael Fidel.
Michael Fidel, na uko bize kweli?
Yeah. Bwana, gazeti limenoga. Kurasa za magazeti leo zimepambwa vizuri sana. Yeah.
Pamoja nasi wale wagomvi wawili leo wameenda kukaa hapa na hapa, sijui kama kipindi kitaenda leo. Habari za asubuhi washikaji, mambo yanakwenda vipi?
Salama kabisa. Namshukuru Mungu.
Judith yuko kwenye Sabasaba?
Judith leo anahudhuria, anapeleka familia Sabasaba.
Jambo la kheri. Michael, nimekuwa niko katika viwanja vya maonesho kwa wiki nzima hii tangu maonesho yalipoanza.
Na. Vya maonyesho vya Sabasaba.
Maonesho ya kimataifa ya biashara tangu yalipoanza. Lakini kitu kimoja ambacho nataka wahariri watusaidie, sijaona magazeti. Yaani katika kujifunza kwetu maonesho ya kimataifa sijaona sehemu ambako magazeti yanaoneshwa mchakato wake mpaka yanapotoka, sisi tunakuja kuyasoma.
Bila shaka wao watakuwa na majibu. Na mimi nawageukia.
Charles Abel.
Unajua kwa bahati sijui ni mbaya au nzuri, mchakato wa uchapishaji magazeti ni mchakato ambao kudesign modo ambao unaweza ukaipeleka eneo kama lile sio kazi rahisi sana, kwa sababu ni mchakato ambao kwanza unaanzia kwa mwandishi, then unaenda kwa mhariri, then unaenda kwa mtu anaitwa sub editor, then unaenda kwa graphics and design, unaenda kwa watu wanaohusika na watu wa kiwandani wa kuprinta. Sasa katika hali ya kawaida kudesign huo mchakato mzima au mpaka ukaenda pale ni tofauti na wenzetu wa upande mwingine. Sababu kwa mfano kama hifadhi, watu wa hifadhi wao wanaweza wakachukua tu wanyama wawili watatu wakawapeleka, lakini kwa upande wa tasnia yetu ni ngumu sana kuchukua kiwanda kwa kihamishia cha kuchapisha kwa kihamishia kwenye pale Sabasaba. Kwa hiyo ni mchakato mgumu, sio mchakato rahisi, ingawa naamini kampuni za media zipo pale miongoni mwa ambazo zimekwenda pale na zimeonyesha zaidi bidhaa tu ambazo zinakuwa published.
Haya bwana. Michael.
Kwenye kurasa za magazeti leo, gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mbele wao wanasema heshima inarudi, Onana achimba mkwara mzito, aliyempindua Onyango naye apinduliwa. Hii ni Mwanaspoti na kuna habari picha hapa, lakini pia kuna soda ya Bemba kumekucha, tunamjua wote. Soda ya Bemba tunamjua.
Jumaa
Kumekucha,
Jumaa Shaban.
Shabani.
kumekucha vipi? Pengine wahariri wao watakuwa nafahamu vizuri zaidi kwa kina hiki ambacho kimeandikwa hapa. Simon Msuva atoa msimamo wake, ni gazeti hili la Mwanasport. Tuanzie hapa kwa heshima inarudi, Onana chimba mkwara mzito, aliyempindua Onyango naye.
Tafsiri ya maneno hayo inawezekana ikawa ni nini? Aliyempindua Onyango na yeye apinduliwa. Ni nani kwanza?
Faustin atakuwa anajua.
Michael. Gazeti linasema ni nani ndiye ambaye amempindua Onyango na yeye kapinduliwa?
Sasa hii
Tutamtafuta huko ndani. Lakini ukiacha gazeti hilo, Juma Bangala mlangoni Yanga.
mlangoni anaingia au anatoka?
Wapo ndani hawa.
Wako ndani.
Hawa wako ndani.
Manake anatoka.
Wako ndani kwa maana wako ndani kwa maana kwamba wako mlangoni, kwa sababu kila mtu anajua kwamba Jumaa na Bangala wako ndani ya Yanga.
FAO. Yeah.
Sasa ukiambiwa
Basi wamesimama mlangoni wapunga upepo.
yuko mlangoni, huwezi kupunga upepo mlangoni.
Kabisa.
Upepo unapunga kibarazani, dirishani, uani, lakini ukiambiwa yuko mlangoni, maana kuna mawili hapo.
Dirishani.
Aidha avuke kwenda huku au arudi huku.
Au arudi ndani.
Yes.
Au inawezekana mtu akawa yuko mlangoni sasa anazuia wengine wasiingie.
Haiwezekani yeye kocha.
Okay.
Na mwisho siku hata kama anazuia wenzie, mwisho siku kama ni mchezaji maana anaweza kuzuia vitu kama baba ni kocha. Lakini kama ni mchezaji sasa mlangoni, Tafsiri tuliko wazi nafikiri ni headline tu nafikiri tumecheza nazo hapo mwisho wa siku.
Hapo yes.
Kama story ukumbuka siku moja kwamba nini wingo wa mabao, unakumbuka tuandika story kama hiyo?
Ndio.
Ndio aina story kama hizo tunaandika headline. Kwa hiyo mwisho wa siku pale mhariri anaona headline gani ambayo inafaa kwa ajili ya kuitoa, kwamba anaona kwamba inakuwa ni punch. Maana headline haiwezi katoka kaa tu rahisi rahisi bila fulani hiyo ameachwa, hapana.
Na Bangala ni MVP wa msimu juzi kwenye ligi kuu ya Tanzania kwa maana ya NBC.
Inakuwa kidogo yenye ndio.
Awamu hii tunaposikia kwamba yuko mlangoni, hii ina tafsiri gani sasa kwake?
Laza ndo mpira. Sancho alichukuliwa na Manchester United kwa mbombo nyingi sana kutoka Dortmund. Lakini leo hii tayari wanaanza kuzungumzia masuala ya biashara. Sio, umenielewa? Yaani ndo mpira ulivyo. Unaweza kuwa MVP msimu huu, msimu unaofuata ndio hivyo unasimama mlangoni.
Mfano mmoja tu labda. Unakumbuka Misitambo akiwa Simba? Alikuwa top scorer misimu mingapi? Kwa msimu mmoja, misimu miwili. Misimu miwili mfululizo.
Goli 17.
Sawa eh? Lakini mwisho wa siku msimu unaokuja akaachwa, akaja kusajiliwa Moses Serunkuma. Unakumbuka?
Ndio.
Ndo mpira uko hivyo.
Ndio mpira. Yaani hiyo ndio tafsiri ya mpira.
Hebu tuongeze.
Na mimi nataka kusema kwamba headline ilivyokaa, kwa sababu bado haijawa official kwamba rasmi ni kwamba hawa wachezaji wameachwa.
Ndio.
Kwa hiyo mhariri amejiepusha kuwa sehemu ya kutoa hukumu kwamba wameachwa.
Ndio. Hukumu wameachwa.
Kwa hiyo ndio maana akatengeneza wako mlangoni. Kwa mlangoni wote watabaki ndani au
Wako mlango.
Hawa katoka nje.
watatoka nje. Kwa hiyo kwa hali ilivyo na kwa mtu kama Bangala msimu uliopita haukuwa msimu mzuri kwake. Ule uliopita alicheza viwango kikubwa sana, lakini msimu uliopita hakuwa na kiwango kizuri kwenye timu, hata namba yake kwenye kikosi cha Yanga haikuwa ya kudumu. Kwa hiyo unaona alishuka kidogo kiwango chake na watu wengi walikuwa wanazungumza. Hata Soda Bemba wewe na mwenyewe vile vile kuna wakati kocha alikuwa analazimika kuwatumia wachezaji wengine kwa sababu naye majeruhi na kiwango kidogo kilikuwa kinaonekana kama mwili ulikuwa unazidi kuongezeka, uzito ulikuwa unaongezeka.
Kibwana.
Kuna wakati kocha Nabi alikuwa anasema kwamba huyu jamaa mwili unakuwa mkubwa, kwa hiyo anashindwa kuonyesha kile kiwango chake ambacho alizoeleka cha kutoka nyuma kupandisha mpira mbele kurudi nyuma, ile beki wa kupanda na kushuka anasema. Kwa hiyo nadhani kwa wakati huu Yanga wanataka ku maintain nafasi yao waliokuwa nayo msimu uliopita, kwanza watetee ubingwa wao, lakini kubwa wanataka kwenda kuthibitisha kwamba ile kufika fainali haikuwa bahati mbaya. Waliweza, yaani ulikuwa mpango. Kwa hiyo wanataka wachezaji bora. Kwa hiyo nadhani sasa hizi ndio maana unaona hadithi za watu ambao kidogo wanaonekana viwango vyao vilikuwa vimeyumba yumba, utazisikia nyingi.
Na fainali unayozungumzia ni ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kombe la shirikisho
Maanake Yanga ujue mwaka msimu uliopita akacheza fainali mbili.
Finali mbili.
Fainali ya Azam Sports Federation Cup na fainali ya
Fainali ya kombe la shirikisho Afrika nazungumzia, kwa sababu hiyo ndio fainali kubwa zaidi ambayo Yanga msimu huu unaokuja anaenda kwenye Champions League.
Ndio finali.
Kwa hiyo nako ndio sasa anaanza Champions League na ameweka malengo kwenye Champions League kwamba afike.
Hata msimu uliopita alikuwepo. Hata mwaka jana aliweka.
Ndio nasema aliweka malengo msimu uliopita, lakini akuyafikia kwenye Champions League, akafanya furuku akafika finali kwenye kombe la shirikisho.
hakuyafikia.
Na hiyo sasa
Kwa hiyo sasa hizi
Ilikuwa ni furuku au ilikuwa ni mipango?
bahatisha ilikuwa sehemu ya mpango wao. Huwezi kusema kiongozi wa Yanga alisema sisi tutafika pale, hapana. Lengo ilikuwa ni nusu finali.
Tuseme baada ya kuondoshwa kwenye ligi ya mabingwa walikuwa nakwenda shirikisho. Huoni kama pengine kama uongozi walikaa wakazungumza kwamba okay, kwa sababu tumeshuka huku tunahitaji tufikie sehemu fulani?
Hata huko walipiga lengo lao ilikuwa mwisho wa makundi, na hata mechi yao ya kufuzu kwenye makundi yani ni muujiza ambao ulitokea, ambao watu wengi hamna mtu alikaa Mtanzania aliamini. Kati ya Watanzania milioni 60 labda Watanzania 10 tuweza kuamini kwamba kule Yanga akaenda kushinda mechi baada ya matokeo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ukiwaangalia ni kama walikuwa wanapita kwa bahati kutokana na mazingira, kwa hiyo wakapata msimu mzuri wakapenya.
Charles.
Nitamuuliza Molandi
na kwa bahati mbaya zaidi sasa msimu ujao tena fursa hiyo haipo. Kwa mujibu wa kikao kilichokaa jana cha kamati ya utendaji ya CAF kwamba ukitolewa ligi ya mabingwa ni umetoka.
jana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni hakuna kushuka tena.
Hakuna unashuka shirikisho sijui.
Yaani kwa jana ni taarifa rasmi kutoka CAF kwamba ukitolewa katika raundi ya mwisho ya ligi ya mabingwa Afrika ya mtoa
Kile kikao cha
Ndo bye.
ya preliminary.
Ndo bye bye.
Yaani wewe ndio ukapumzike, wapishe watu wenye mashindano yao waendelee kucheza.
Kwa hiyo kifupi wa huku wa huku wa huku wa huku.
Na
Yaani ndio hicho ambacho CAF wamekiamua.
kuna nimesikia mahala kwamba timu ambazo zinacheza Super Cup zinaanzia hatua ya makundi.
Hapana, unajua Michael Kashindi, kitu ambacho CAF wanakifanya ni kwamba haya ni mashindano kwanza mawili tofauti.
Ndio.
Na kriteria za Super League ni tofauti kabisa na ligi ya mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho Afrika. Kombe la shirikisho Afrika upangaji wake wa timu na wapi inaanzia inategemea na kitu kinaitwa CAF, yani tathmini ya miaka 5 ya ubora wa timu kwenye mashindano ya klabu Afrika. Kwa hiyo pale kila timu inapewa alama kulingana na ushiriki wake, mafanikio ambayo imeyapata. Inapoingia kwenye hatua ya makundi kuna alama inapata, inapofika robo finali kuna alama inapata, inapofika nusu finali na inapofika finali then wanazidisha kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita kwa 5 maana yake. Kwa hiyo ukiwa na alama nyingi maana yake unakuwa unajiwekea katika nafasi nzuri ya kufanya nini kuanzia hatua inayofuata. Lakini pia sio lazima, unajua sababu ya timu nyingi, baadhi ya timu kuanza katika hatua ya round ya kwanza, kwa sababu kuna preliminary na round ya kwanza. Sio kwamba ni lazima. Yani kinachosababisha kile ni kwamba unajua CAF ina wanachama 50 na ngapi? Ina wanachama 53 kama sikosei au 54. Sasa kuna nchi zinaingiza timu mbili mbili na kuna nchi zinaingiza timu moja moja. Sasa kuna nchi zingine wakati mwingine zinaamua kujifanya nini? Kutopeleka, yani kutokuwa na wawakilishi kwenye mashindano ya klabu Afrika. Kwa hiyo zinapokuwa hazina wawakilishi, timu ambazo nchi ambazo zinaingiza timu mbili mbili ni zinakuwa 12 kila msimu. Maana yake hiyo ambapo Tanzania ni mmoja wapo kwa sababu ipo katika nchi 12 ambazo zimefanya vizuri.
Ambao Tanzania ni mmoja wao.
Kwa hiyo ina maana kama ni 12, maana kwenye ligi ya mabingwa kuna nchi 12 zinaingiza timu 24, alafu wanachama wengine let's say kama 40 na kitu ndo wanaingiza timu moja moja. Kwa hiyo ikitokea kuna timu nchi ambazo haziingiza wawakilishi, ili kuweka balance katika hatua zinazofuata na pia kwenda kwenye makundi, ndio wanaamua idadi fulani ya timu zianzie kwenye hatua hii hapa na nyingine zianzie kwenye hatua hii hapa. Kwa hiyo inawezekana siku moja kwamba CAF wale wanachama wote wa CAF wakisema bwana sisi tunaingiza timu zetu, maana yake inawezekana kusiwepo na timu zinazopata go ahead ya kwenda moja kwa moja kwenye hatua inayofuata, lazima zianzie hatua ya awali.
Sawa, sasa kuna
Na sorry, na Super League ilikuwa ni ziliteuliwa tu kulingana na historia pamoja na fan base. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
haya championi Gamondi atua da. Ametua na nani? Ametua na kiungo hatari Yanga, winga mwingine naye asaini. Mlisema hawawezi, hawa ni wapi? Achana na Onana Kramo, hilo benchi jipya la ufundi Simba balaa. Shaka apewa thank you. Au ni masuala ya kule England, lakini danadana za Yanga Mayele zafika mwisho. Baada ya Onana na Kramo, Simba tulieni, kuna mashine zinakuja. Feitoto atoa tamko zito Azam. Hivyo wachezaji na wenyewe wanatoa matamko eh?
Muulize Moland, anaweza kanijua kabisa.
Ngoja nyinyi wahariri ndo tusaidia. Kuna taarifa pia ambayo
Na Mwanaspoti wanaongezea kwenye hiyo ya Faisali, na wao wameandika wanasema Fei mzuku umepanda Azam FC.
kuna maswali mengi sana tutaulizana. Nkane kutibiwa na serikali. Yanga yamshukuru Rais Samia kwa kuamua kugharamia matibabu ya nyota huyo aliyeumia Malawi. Koume Ngoma wasaini miaka 2 Simba. Tuanzie wapi? Nafikiri tuanzie pale ambako Yanga walituita sisi saa 10 kasoro alfajiri. Wahariri, kwenu nyinyi, labda tuulizane hivi. Kwa nini wakati mwingine timu zinatutesa, hususan hizi za kwetu? Yaani kwa nini zinatulazimisha kuteseka? Kwa nini utugee taarifa saa 10 kasoro alfajiri? Unataka kumtangaza kocha, unataka kumtangaza mchezaji, unataka kumtangaza mtumishi yoyote katika nafasi yoyote katika taasisi yako. Kwa nini saa 10 alfajiri?
Mimi nadhani kuna changamoto, watu wanatafuta peji zao zinatafuta wanachama wa kuwafuata. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanajaribu kubuni vitu vya aina mbalimbali. Sasa na kuna mambo kama tumetengeneza vile usiri na ushawishi. Kwa hiyo wale zile timu ambazo zinahusika na department za habari zinatengeneza mazingira kwamba ili jambo ni maalum sana. Kwa hiyo tunalificha. Kwa hiyo mtu anayetaka kulisubiri asubiri saa 6 usiku, azikia litangazwa saa 7 usiku, saa 6 usiku. Watu wakakaa wakanunua bando, subiri saa fulani tutatangaza. Yaani unatengeneza ile attention kwamba kutakuwa na kitu fulani kikubwa sana. Kwa hiyo kwa sababu wanaamini washabiki wao wanapenda hivyo vitu. Umeona?
Lakini kwa mtu wa habari kwake inakuwa changamoto kidogo, kwa sababu wakati mwingine kwa issue kama gazeti inahitaji kupata taarifa hizo mapema ili kesho watu waone. Unaona, kwa sababu kumtangaza mchezaji mapema unasaidia kutengeneza mazingira mengi. Lakini sasa wao wanaangalia zaidi kwenye fan base zao za mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ukisema muda huo unataka kuangalia wangapi watakuja huo muda. Kwa hiyo unaona watu wengi wanakuja huo muda. Kwa hiyo unaona yes, watu kule wanaamka asubuhi kumwangalia mchezaji wao anayekuja au kocha wao anayekuja au kiongozi wao anayekuja. Kwa hiyo ni utamaduni fulani kimekuja sasa hivi kutokana na mitandao ya kijamii, lakini nadhani kina faida kwa wakati. Baada ya muda nadhani mwisho wa siku watu wataacha kufuatilia, utajikuta kwamba watarudi kwenye utamaduni wa kawaida, mchezaji kutangazwa mchana, kutangazwa asubuhi. Kuna wakati watu wanasema chakula cha mchana tutatangaza mchezaji, subiri hapo saa 7 mchana tutatangaza mchezaji. Kila saa 6 mchana wengine wanasema tutatangaza mchezaji. Kwa hiyo watu walikuwa wanachagua muda wao kutokana na aina yao ya mtazamo namna.
Na huo ubunifu. Sasa tuelekee kwa hii taarifa yenyewe. Gamondi atua da na kiungo hatari Yanga, winga mwingine asaini. Wiki iliyopita tulikuwa tunazungumzia masuala yale ya kusema kwamba tunasubiri mpaka taasisi husika, timu yenyewe husika itakapotangaza mtu ndio sisi tuseme kwamba huyu sasa ni mali ya fulani. Winga mwingine naye asaini. Nyewe wahariri mna taarifa Yanga wamesaini winga mwingine na kwamba Gamondi ametua na kiungo hatari Yanga.
Tetesi.
Tetesi.
Yeah, of course mtetesi.
Tunarudi pale kwenye tetesi. Kama tunarudi kule kwa wiki iliyopita. Ili tuseme kwamba Moses amesajiliwa na timu B ni baada ya uongozi au timu husika kuja mbele na kuthibitisha kwamba jamani, tumemsainisha huyu mkataba miaka fulani.
Ili neno kusaini na kusajiliwa na, kwa sababu hii imesema kabisa
Huwezi kusaini bila kusajiliwa.
winga mwingine asaini. Tayari, yani gazeti imeshatuambia.
Labda kuna kitu kimoja labda nikizungumzie kwa sawa. Labda kama sisi waandishi unajua, ni kazi yetu sisi kutafuta story.
Sawa.
Sawa? Na sio kwamba hatujui kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa na Yanga mpaka sasa hivi tunafahamu mwisho wa siku. Ndio maana inaonekana kwamba story mwisho wa siku inakuwa ni tetesi, lakini baadaye inakuwa kuwa story rasmi kwa maana sasa ya official kwamba klabu anatangaza tayari. Lakini sasa issue inakuja kwenye hilo, kwenye shida moja kwamba usikute ni hivyo labda Simba kama sasa hivi Simba kuna wachezaji tayari washa saini tayari.
Wanathibitisha.
Sawa, Yanga wachezaji washa saini tayari. Baki nifanyeje? Kuwatangaza tu ni official. Lakini kama sisi tunaandika story kama nini, kwamba ni tetesi, tunafahamu hilo swala. Lakini sasa kuja moja kwa moja confirmed kwamba amesaini, hauwezi kaandika moja kwa moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwamba klabu bado haijatoa taarifa rasmi. Sawa? Nafikiri ndio kikubwa. Lakini kikubwa zaidi kwamba mwisho wa siku kwamba kwenye utambulisho wa wachezaji labda alizungumzia Kinga Mkono kuhusiana na hilo ubunifu. Niongezee hapo tena ubunifu kuhusiana mpaka klabu siku huwa zinakaa mpaka usiku labda mpaka alfajiri saa 10 mchezaji hawajitambulisha, lakini wanasema atambulisha mchezaji kwa muda huo. Sawa? Shida moja inakuja kama sisi waandishi ndio tunakuwa tunafahamu wachezaji kama watoto wamesajiliwa tayari au wanne. Lakini sasa kwenye kumtambulisha mchezaji sasa hapo inakuja nini sasa? Ni siri ya timu. Mnaweza mkariski mkasema labda tufanye labda Onyango ndio labda anatambulishwa kule Yanga, lakini mwisho wa siku kwamba mchezaji akafanyaje? Akabadilika, sio yule ambaye nini anakuja kutambulishwa, lakini nafaka kama wawili tayari au watatu washasajiliwa tayari. Kwa nafikiri hiyo ni changamoto inakuja hapo.
Charles,
Kwa bahati mbaya wiki iliyopita sikuwepo na mjadala kwa sababu umeibuka, mimi naomba nipingane na Bwana na Faustine.
karibu. Upingani nao kimsingi unatofautiana nao
Kwenye issue ya tetesi kutokupingana huko. Sio tofauti, sio umesikia? Unajua kuna tofauti kati ya tetesi na uthibitisho. Lazima tukiri kwamba kuna sehemu media tumeanguka. Sio lazima media isubiri mpaka klabu imtambulishe mchezaji ndio iseme kwamba rasmi mchezaji amesajiliwa. Sio lazima. Kwa maana ipi? Kama una vyanzo vyako vya uhakika ndani ya klabu na vimekuthibitishia na ukaona ushahidi. Kwa mfano, beki wa Simba ambaye anasajili ametoka Kameruni. Yaani wote tunajua kwamba Simba imemsajili beki kutoka Kameruni, uongo kweli?
Ndio.
Lakini Simba ameshamtambulisha
bado
Bado.
bado. Lakini mimi kuna mwandishi Mkameruni ambaye ni ameniunganisha na agent wa huyo mchezaji.
mchezaji.
Mchezaji mpaka anasaini Simba, mpaka ofa, yule mwandishi ananitumia updates zote na mpaka wakati anasaini yule mchezaji, na yani nimejithibitisha kwamba kweli mchezaji amesaini. Kwa hiyo kama ukiandika, I don't think kwamba itakuwa ni tetesi, kwa sababu hata ukienda kushtaki, yani hata klabu ikienda kushtaki kwamba mtu ameandika taarifa zisizokuwa sahihi, wewe una evidence za kuikamata klabu. Na ndio maana mara nyingi taarifa kama hizi kuna wakati mchezaji klabu inasema oh, sijui sisi Puuzeni hizo taarifa, klabu itatoa taarifa rasmi, lakini baadaye klabu inakuja yule yule, inakuja kumtambulisha mchezaji yule yule. Kwa hiyo mimi nadhani tutofautishe tetesi. Tetesi mimi nadhani ni kitu ambacho bado hakijawa na uhakika, ambacho inawezekana kikatimia au kisitimie, lakini kama kitu kipo chenye uhakika kwa media kuandika. Sasa changamoto kubwa ambayo ipo, lazima tukiri kwamba sasa hivi media hatuna trust, yani hatuna source za kuaminika ndani ya timu. Kwa sababu na sababu kubwa ambayo imekuwa inachangia kwa sasa hivi ni kwamba timu zinashindana na vyombo vya habari. Yaani kuna ushindani mkubwa kati ya idara za habari za timu na vyombo vya habari, kitu ambacho kikanuni za uandishi sio sahihi. Idara za habari za timu zipo kwa ajili ya kuhabarisha. Media zipo kwa ajili, yani media, yani wao hakuna namna yoyote. Hata wanasema kinga mkono ya kusubiri saa 9 usiku, yote ni kwa sababu tu kutaka kuonesha kwamba kutaka kushindana tu na media kwamba na sisi nyie hamwezi kupata, sisi tunapata, kitu ambacho ni tofauti na wenzetu ambao nchi zilizopiga hatua. Kwa hiyo tetesi sio habari, yani unaweza yani media kuthibitisha kwamba mchezaji huyu amesajiliwa wala sio kosa, na sio lazima mpaka usubiri klabu eti ithibitishe ndio useme kwamba ni rasmi.
Kwa hiyo tetesi maana yake ni kwamba Fau,
Tetesi ni kitu ambacho
Samani tunarudi pale pale.
ngoja kidogo Chazi. Fau.
Chazi nimemsikiliza vizuri kabisa. Nimemsikiliza vizuri, lakini mwisho wa siku tunakuja pale pale. Taarifa yote ambayo huna uhakika nayo haijathibitishwa, kwa maana ya kwamba hujaona ule uthibitisho kwamba huyu sasa ni rasmi, kinga mkono sasa ni rasmi, huyu ni mchezaji wa timu B rasmi, zile bado zinabaki kuwa tetesi.
yani tunapima vipi mchezaji ni rasmi?
Kwa nini? Nisikilize Chazi, nisikilize basi Chazi.
Ngoja Chazi, ngoja Chazi.
Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mwisho wa siku mchezaji anayetoka nje, let's say ametoka nje, media zitapambana wanavyoweza kupata taarifa kamili. Chazi amezungumzia, amewasiliana na mwandishi wa nchi alikotoka, sawa, amemwambia ile bado ni tetesi, lakini naomba basi malizie Chazi.
Na ameniunganisha sio ngoja kwanza, unapotosha. Yaani unapotosha.
Na amekuunganisha kwa
Ngoja, ngoja, ngoja.
No,
agent,
Chazi ngoja. No.
unapotosha kile ninachokisema.
Chazi, Chazi.
amekuunganisha kwa agent.
Chazi subiri.
Nimekwambia na ushahidi wote
Chazi
Sawa,
hadi tiketi za ndege
subiri.
nisikilize
Chazi subiri.
zimelipiwa.
basi Chazi, nisikilize.
Chazi subiri.
Sasa unaenda kinyume na nilichokisema
Ngoja.
Amemuunganisha na agent wa huyo mchezaji. Agent akamthibitishia kwamba huyu mchezaji kweli amesajiliwa na
Ndio.
kwa evidence.
Simba.
Akamuonesha na uthibitisho, ushahidi.
Ushahidi.
Ndio nakuja sasa huko huko kwamba kama vile uthibitisho ambavyo vinakuonyesha kabisa huyu mchezaji anakwenda timu B.
Yes. Timu B na
Sawa bwana, kwa sababu uthibitisho mkataba si unajulikana, kutakuwa na nembo ya timu pale, kutakuwa na kitu gani, huo uthibitisho huo si hatupingi hilo. Huo ni usajili ambao umekamilika. Tetesi ni zile ambazo hizo vitu hujaviona. Sawa, eh? Lakini Moses anakuambia bwana Chazi anakwenda timu fulani.
timu fulani.
Sawa? Huo uthibitisho hivyo vitu sasa hujaviona. Hivyo ambavyo anazungumzia Chazi. Ndipo hapo tunakuja kwenye tetesi kwamba sisi hatuwezi kama chombo cha habari, hatuwezi kwa sababu wasikilizaji, wasomaji au watizamaji huko wanaviamini vyombo vya habari ndivyo vitawapa uthibitisho wa mwisho.
Watazamaji
Yaani kuna mtu amekaa kule kwetu Katoro Geita huko akisoma Mwanaspoti imeandika kwamba Molandi amekwenda timu B, pale ameamini.
Niongezee kitu kimoja hapo. Niongezee kitu kimoja mimi tena niongezee kitu kwa Faubo, sawa? Na mimi nataka kama issue ya Onana. Tokea anaanza kuja anatoka safari kule bwana, anatoka huko bwana muda fulani saa fulani, sawa? Anafika mpaka message mpaka mshahara wake mpaka kiasi cha pesa anachokusajiliwa. Kwa kina sana kuna mtu kule, mtu karibu naye. Kwa sana na Onana. Mpaka anaondoka siku hiyo. Kwa vitu mpaka mshahara kila kitu tayari. Anatoa na saini Simba na yote taarifa napata update yote. Kisha mwisho wa siku sasa nikaandika confirmed kwamba ni nini, kwamba amesaini moja kwa moja, lakini kwamba evidence ninazo na mtu ambaye wa karibu mpaka mshahara mpaka hotel alifikia, sio vote unakuwa unapewa.
unachelea.
Kisha mwisho wa siku kama alikuja naungana nani anafaa kwamba mwisho wa siku kuandika kwamba lazima amesaini. Siwezi nikaandika.
Yaani Moze, mimi na point yangu, yani point yangu mimi ni moja tu.
Yaani mimi
Yaani media kukiri kabisa kusema kwamba taarifa ni mpaka klabu ithibitishe ndio unakuwa ndio.
Si lazima tusubiri klabu ithibitishe. Maana yake ngoja
Unajua pengine
Sio anaelewa kwao.
Fau, Fau.
naungana na wewe. Sikiza Moses, naungana na wewe pia.
Fau.
Unajua labda mmetafsiri kwamba ile klabu ithibitishe. Sisi tunachotaka tumezungumzia klabu ithibitishe, lakini tunataka ni uthibitisho sahihi. Uthibitisho sahihi kwa maana gani? Sasa hivi kinachoendelea sasa hivi kote.
Hapo sasa tupo sawa.
Yes, kinachoendelea sasa hivi kote kinapoendelea sasa hivi ni kwamba Moze kwa sababu ni mwenyekiti wa timu fulani amesema, au Moze kwa sababu ni katibu, au Moze kwa sababu ni mjumbe kasema.
yaani hivyo
Yaani ile kusema ile kwenye media hatuwezi tukasema tukathibitisha kwamba jamani Charles Abel amesajiliwa na timu fulani kwa sababu fulani amesema. Lakini kama kunakuwa na uthibitisho kama ambao Charles amesema ambao ni valid kabisa, ukiona unasema yes hapa, kwa sababu unakuwa tayari na ushahidi.
Ni Singida FG ya kimataifa.
Singida
Michael nini? Ngoja kinga mkono.
Ni Singida ambayo
Fountain Gate tokea ya kimataifa, tokea Singida naijua inapanda, imeshuka, ikapanda, ikanua tena.
Ya kimataifa
Siku zote wao wanajua kukusanya wachezaji. Unaona, wanajua ni uongozi wao ni wazuri sana kwenye kukusanya wachezaji.
kwenye kukusanya wachezaji.
Kukusanya wachezaji, yes. Unajua unaweza ukawa na timu unasema unajua kukusanya wachezaji, ukachukua huko, ukachukua huko, ukawajaza, ukaweka sehemu moja. Kwa hiyo wa kimataifa kweli wamewakusanya wachezaji wengi wa kimataifa.
Najaribu kuifikiria tafsiri yako ya kihariri.
Tafsiri ya kama wanakusanya wachezaji kwa sababu unataka kutengeneza timu. Kwa hiyo kwanza wamekusanya wachezaji. Je, hao wachezaji wao wanatoa kile wanachokipata kutengeneza timu? Siku zote Singida wana wachezaji wazuri wenye majina makubwa kutoka pande mbalimbali za Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Lakini sasa hivi wameenda hadi Latin America kuchukua wachezaji, lakini bado unaona ile timu haiko kama timu.
Na Brazil.
Kwa hiyo mimi nasema wale wamekusanya wachezaji. Unaona, kama vile timu ya ndondo, kwa sababu inatakiwa timu ikae itengenezwe ionekane timu. Unajua kukusanya wachezaji wakikusanya,
tafsiri yako kidogo inaweza, kuna mtu anaweza kawa anajiuliza kwamba imeshindwa kuwa timu.
unaona.
Ni timu ambayo ipo nafasi 4 za juu kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC, lakini pia ni timu ambayo imefika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Maana yake kuna achievement ambayo wameifikia, wamefikia malengo ambayo walikuwa wamejiwekea. Unawezaje kusema kwamba ni timu tu ambayo imekusanywa? Wamekusanya ndio, lakini wamefikia malengo ambayo walijiwekea kama timu.
Unaweza ukaona malengo ukayafikiria kwa hivyo, lakini angalia ni wachezaji wangapi wanawaploni wao wa kigeni waliokuwa nao, na angalia wachezaji wangapi ambao wanawaingiza. Kwa hiyo utaiona timu ambayo inajitafuta. Ndio maana nasema wanakusanya wachezaji, kwa sababu hata kuna wakati walikuwa na wachezaji wengi hivi, baadaye mfadhili alivyoondoka wachezaji wale wote wakapotea. Umeona, walichukua hivyo wachezaji wengi wa kimataifa, na inaonekana timu ambayo ukitazama hivi kweli inakutisha, umeona, lakini kiuhalisia baadaye inakuwa kama sio timu ambayo ina muunganiko mzuri ambao unaweza kusema hii timu inaweza kuletea kitu fulani cha kikubwa. Tunaanza ligi. Mimi kwa sababu haya maneno yangu yahifadhiwe, tunaanza ligi, utawaona au Singida Big Stars kwenye ligi inayokuja.
Pengine Molandi na Faustin
Mimi kidogo samahani hapa kwenye kwa kinga mkono sijamuelewa, lakini pengine sijui nitapingana naye kidogo kwa sababu
Ni vizuri kwa afya.
tukiangalia kwa namba kwa sasa hivi tunaita Singida Fountain Gate Football Club na ndio ile ile Singida Big
FC, yeah.
Big Star.
Big Stars.
Stars, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi ni maboresho tu ya kuingia huyu, huyu anatoka, kuingia huyu, huyu anatoka. Ukienda kwa namba ni timu ambayo inafanya vizuri kwa sababu kwenye zile top 4 kama ambavyo Fidelis umeongea, kwenye zile top 4 Singida ipo, na sio kwa kubahatisha, tulikuwa tunaona sio kwa kubahatisha, ni watu ambao wamepambana wakaipata hiyo nafasi. Mimi ukiniuliza sasa hivi kuhusiana na Singida nitakwambia ni timu ambayo inakuja kuongeza tena changamoto nyingine kwa majiant wetu wa kwenye ligi. Kwa sababu gani? Kwa sababu angalia ilivyomaliza, alafu tazama na sasa hivi maboresho yao yakoje. Sawa, tunasema wanachukua Kinga amesema wanaokoteza kwa sababu wanatoka kwenye klabu nyingine. Lakini wanatoka kwenye klabu nyingine, performance yao ikoje? Je, wakiingia pale watatoa changamoto? Je, wakiingia pale watatoa kile ambacho klabu ilikuwa ina matamanio? Mimi kwangu nasema yes, inawezekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ilivyo sasa hivi na wachezaji ambao wa kimataifa wapo watakaotoka na watakaoingia sasa hivi, utaona kabisa kwamba bado ni timu ambayo inaweza kabisa ikawa challenge Simba, Yanga, Azam kwenye mbio za ubingwa.
Yeah.
Inaweza isitoe ubingwa, isichukue ubingwa, hakuna timu ambayo tayari imejihakikishia ubingwa, lakini kutoa ile challenge kwamba tupo kwenye ushindani, mimi Singida naiweka kwenye nafasi hiyo.
Na usajili mpya ni Joash Onyango, ndiye ambaye ameonyeshwa rasmi kwamba amejiunga na Singida FGFC.
Yes, picha ambazo zinaonekana Joash Onyango amejiunga na Simba na Singida FG na FC.
FC.
Na kwa nini turudi pale kwenye pointi yangu. Wamemchukua mtu kama Onyango. Onyango ukimwangalia Simba hakuwa mchezaji mbaya. Lakini mimi binafsi maoni yangu, Onyango ameondoka Simba kutokana na kelele na shutuma za mashabiki. Mimi binafsi shinikizo lilikuwa kubwa.
Pressure imekuwa kubwa.
Mimi binafsi naomba niseme mimi binafsi. Lakini ni mchezaji ambaye kwenye ligi yetu bado ana kitu ambacho anaweza kutuonyesha.
Kwani Moze, kwani timu zingine hazitoi ushindani kwa hizo timu kubwa?
Natoa.
Charles, labda unataka kumaanisha nini?
Yaani unajua kusema, yani unajua hoja hapa sisi tunachokiangalia ni mimi namuelewa vizuri Kinga Mkono kwamba unajua watu wanatamani, Watanzania wengi wanatamani kuona pengine ile mbio za ubingwa labda ile si mpaka mwisho, kidole kwa kidole, Singida SA na Simba, Yanga au against Azam mpaka dakika ya mwisho. Yaani ukiangalia kwa aina ya uwekezaji ambao Singida Big Star, yani ambao sasa hivi Singida Fountain Gate wameufanya. Unajua swala sio tu kutoa ushindani, kwa sababu hata shooting aliyeshuka katoa ushindani.
Charles,
Hata katoa ushindani, sema ndo kazidiwa tu akashuka, lakini katoa ushindani.
Chaza Beli.
Kila timu inatoa ushindani. Kwa lazima tukubaliane hilo kwamba kila timu inatoa ushindani.
Fau subiri. Fau subiri. Fau subiri.
Chazi, sikiza point yangu.
Fau subiri kwanza.
Yaani hakuna timu inaenda uwanjani inasimama, zote zinatoa ushindani.
Subiri, subiri, Chaza Beli.
Sasa ukija sasa kwenye pointi ya msingi,
Na ndio maana ya mashindano, wanashindana.
ukija kwenye pointi ya msingi, Fao
Nafikiri Chazi.
Mwacha aseme, mwacha.
ukazungumzia takwimu. Hivi katika hali ya kawaida kwa aina ya kikosi ambacho Singida Big Stars walikuwa nacho, walikuwa wanahitaji mpaka wabakize mechi mbili za mwisho ndio kujua wanaingia top 4 au hawaingii.
Hawakuwa.
Inategemeana na wapinzani.
Yaani kwa aina ya uwekezaji waliofanya na kikosi ambacho walikuwa nacho ukilinganisha. Sasa ndio tunapokuja kwenye hoja ya msingi kwamba leo unamchukua mchezaji ambaye ameonekana ameshindwa kutoa, yani ni mchezaji ambaye anaonekana kama daraja lake limeshindwa yani aliwezi tena kuendelea kuisaidia timu kubwa, Simba let's say Yanga au Azam, mwendo unamchukua. Maanake wakati huo unachukua aliyeonekana sio bora sana kwa mwenzio maanake anaongeza quality kubwa zaidi ya ile.
Hapana. Mimi nitampinga Moze.
Sio, unanielewa?
Moze smart.
Yani lazima tu yani
Charles, subiri. Ngoja, Fau subiri. Molandi.
Mimi bwana.
Mbona nikasema niongee mimi?
Hapana.
Hapana, mimi hapa. Acha mambo yako. Mimi ndio naongea tayari. Unajua kuna yaani tunamjaji sana sasa hivi, tunaijaji sana Fountain Gate sasa hivi. Kwa sababu ya nafikiri ya usajili na sana sana baada ya issue ya nani ya Onyango kwenda kule Singida.
Joash Onyango.
Kwa maana kwamba nini, kwa kiwango ambacho amekionyesha ama performance ambayo Onyango ameonyesha, kwa maana kwamba ile ni ndogo, kwa maana kwamba hakuhitajika asajili wapi Singida.
Hatujasema hivyo.
Hujaelewa.
Ama ni vipi?
Yaani anastahili.
Yaani sisi mimi najaribu kupima ile quality.
Kinga mkono. Nataka kusikia wewe na Fau sasa. Charles na Molandi subiri.
Watusubiri.
Fau.
Mimi narudi pale pale kwa nani? Chazi. Chazi ametoa takwimu kwamba mchezaji ambaye ameonekana hajafiti. Sio takwimu, ametoa maoni yake kwamba mchezaji ambaye ameonekana hajafiti timu A, nyinyi timu B mnamchukua. Kwamba inawezekana ukawa hauna msaada. Mpira huko hivyo. Subiri.
Yaani shida unanilisha maneno.
Nisikulishi maneno, umetoa
Mwache amalize.
Yaani wewe yani hiyo swala la hakuna msaada hujanielewa.
mfano.
Mimi maanangu mimi ni moja. Yaani leo kwa mfano
Rudi kwenye mfano ule ule.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja.
sasa unalazimisha unachokitaka wewe mimi
Abeli anacho
Ngoja, ngoja.
nikisema. Kwa mfano,
Charles.
okay.
nimetolea mfano Simba golikipa namba 2 alikuwa ni nani?
Sawa.
Huo mfano sasa hivi mpya.
Beno.
Alisani.
Ngoja.
Beno Kakolanya ambaye hakucheza.
Tuje kwa mfano namba 1 Joash Onyango. Simba amemwacha Joash Onyango kwa sababu gani? Maana yake ni performance. Lazima tukubali, yani hilo swala sio la kificho. Joash Onyango kaachwa na Simba kwa sababu ya performance.
Wenzako mwanzoni walisema ilikuwa ni shinikizo
Shinikizo.
Yeye sasa kwa mtazamo wake
kubwa.
Na nikija na hata hiyo ni wewe.
yeye.
Nikija nani Moze, tuna mifano hata nyuma huko. Simba alimwachaga Amissi Tambwe akiwa goal scorer.
Top scorer.
Top scorer.
Hiyo miaka ya nyuma sasa.
Ndio tunarudi sasa si ligi hii.
Tunazungumzia Onyango. Tunamzungumzia Joash Onyango.
Sasa pata point yangu kwanza. Simba alimwacha yule mtu kwa sababu performance. Sio performance.
Shinikizo.
Ni shinikizo tu. Lakini alikuwa mchezaji mzuri na alikuwa anaongoza ligi. Katoka pale kaja Yanga.
Hivyo ngoja mimi nikikwambia unitajie mabeki wanne wa bora msimu
Katoka pale. Subiri basi nimalize kwanza na mimi. Katoka
Sasa
uliopita wakati.
pale kaja Yanga. Katoka yule Tambwe katoka Simba wamemwacha.
Mose,
Kaja Yanga haperform via.
mimi naomba kitu kimoja.
Sasa
ngoja, ngoja, ngoja.
Nikimuuliza Faustine anitajie wachezaji wanne bora
Ngoja. Ngoja.
hapana.
wakati msimu uliopita.
Ngoja, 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 ngoja.
Hebu anitajie orodha hiyo kwa mfano.
Charles, Charles. Nkane. Hem, tuendeni katika swala la kutibiwa kwa Nkane.
Kwangu mimi sawa, haya umeamua tu kwa Nkana.
Hajaridhika.
Kwangu mimi yes, kwangu mimi serikali kutoa ile tamko la kwamba Nkana atamtibia ni kama wanaonyesha taasisi nyingine namna ya kudili na wachezaji ambao wanakuwa chini ya mikono yao kwa kipindi hicho.
Wahariri ndio wameliweka hili na serikali imeamua kuintervene.
Yanga imekwenda Malawi, sio timu ya taifa, imeenda kama klabu. Lakini ule mwaliko tu ambao umepata kutoka kwenye serikali, Yanga waliondoka hapa kama mabalozi wetu kwenda Malawi. Na ukiangalia mialiko ambayo ulikuwa umetoka kwa ile timu pamoja na rais wa nchi. Kwa hiyo Yanga alikwenda pale, ni timu, ni klabu, lakini kwa ile shughuli ambayo ilikuwepo inahusika pale, Yanga walikuwa kama mabalozi wa Tanzania. Mchezaji ameumia mbele ya rais. Rais kaliona lile, kalichukua kwamba huyu wa hii timu imekuja hapa kuwakilisha klabu nyingine za Tanzania.
Kidogo ngoja tuungane na mwenzetu Ally Bakari. Ally Bakari kutoka kule ulipo asubuhi hii. Habari za asubuhi.
Moses Mohamed Mwamba, wewe mzee wa Sabasaba, tupo vizuri kabisa. Mimi nimeamka kutokea hapa katika eneo la Mwembe Yanga, huku karibu kabisa na hapo Yombo na sehemu zingine. Huku ni Temeke panajulikana hivyo. Ni eneo ambalo watu wengi wa eneo hili ni watu wa michezo, na kama unavyoweza kuona wamenizunguka muda mrefu sana hapa. Lakini nyuma huko kuna kibanda cha magazeti. Kama una salamu zozote unaweza ukanipa kabla sijaanza kuyafanya yale ambayo natakiwa niyafanya hapa. Moses Mohamed.
Ali, mimi nimekuruhusu wewe kuyafanya yale unayotaka kuyafanya hapo Mwembe Yanga, tuweze kuwasikia na hao waliopo hapo ni nini ambacho wao wamekiona kutoka katika kurasa za magazeti ya leo.
Na kikubwa kabisa ni nyakati za usajili, na timu kubwa hizi Azam, Yanga na Simba tayari zimeanza kutangaza wachezaji wake ambao watakwenda kuwatumia katika msimu ujao. Tayari Azam FC imetangaza wachezaji wanne, usajili mpya, lakini Simba Sports tayari imeshatangaza wachezaji wawili na Young Africans imetangaza mchezaji mmoja. Kwanza tuyatazame magazeti yanasemaje, alafu kisha tutazungumza na hawa mashabiki waliopo hapa. Na magazeti hapa yanakwenda kwa spidi kubwa sana, hasa magazeti haya yanayoandika habari za michezo. Dakika 10 tu tulizozisimama hapa tayari magazeti mengi yamekwenda. Limesalia gazeti la Champion, lakini pia limesalia gazeti la Mwanaspoti. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti lenyewe linasemaje. Limepambwa na rangi nyeupe na nyekundu kwa kiasi kikubwa, lakini pia rangi za njano zipo hapa. Heshima inarudi, Onana achimba mkwara mzito, aliyempindua Onyango naye ndani. Kama unavyofahamu, Simba Sports imetangaza tayari Onana, lakini pia imemtangaza Aubin Kramo jana hiyo. Wachezaji hawa wametua katika kikosi cha Simba Sports Club. Chini huko pameandika soja ya Bemba, kumekucha. Huyo hapo ni Juma Shabani, yupo pembeni hapo. Tuangalie gazeti la Champion na lenyewe linasemaje? Nasema tulieni, kuna mashine zinakuja. Na hapa pembeni kuna picha hapo ya Aubin Kramo ambaye ametangazwa jana, lakini pia chini hapa inasema Gamondi atua da na kiungo hatari Yanga, winga mwingine naye asaini. Inafahamika ya kwamba kocha mkuu wa Young Africans, huyu ni kocha mpya mwa Argentina, Gamondi tayari amekwisha tua katika ardhi ya Tanzania usiku wa kuamkia leo na kwenda kupokewa pale. Nimezungumza maneno machache tu, lakini sasa tuzungumze kwanza na mashabiki ambao wametuzunguka hapa, tuwasikie wao wanasemaje. Ngoja nianze kwanza na mzee wangu hapa ambaye ametusubiri kwa muda mrefu sana. Habari yako?
Salama kabisa, hivi yani.
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Saleh Abdalla Mwaipaya, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club.
Wewe shabiki wa timu gani? Tayari Simba imetangaza wachezaji wawili katika usajili mpya, bado mchakato unaendelea, benchi la ufundi linazidi kusukwa. Wewe kama shabiki wa Simba, kwanza haya yanayoendelea haya unayapokeaje?
Kwanza nimefurahi zaidi, kwanza naupongeza uongozi wangu kwanza, yani kutibwa ni kiu ya mashabiki. Sababu mashabiki mara ya kwanza kabisa tulikuwa tuna kiu ya kuona kwamba tunafanya lishapu katika kikosi chetu, kuondoa wale ambao walionekana kuwa mizigo katika timu na kuleta damu nyingine, yani kuleta muunganiko mwingine kabisa yani wa Simba. Na kwa kuanzia kwanza tumeanza na watu kama wawili hapo. Na huyo mchezaji aliyetambulishwa jana huyo Oben Kwame.
Obin Kram.
Malizia Kwame.
Baada ya utambulisho wake kuanzia Buza, vitongoji vyote vya Buza pale umeme wote ulikatika pale.
We bwana wewe,
Na kwambia mimi mpaka sasa nilikuwa nataka kunyoosha nani shati langu, sijachaji simu, umeme umekatika.
kwamba hujachaji simu, kwamba umeme umekatika, unatuma salamu gani sasa? Hiyo hali iliyotokea jana, unatuma salamu gani kwa wapinzani?
Yani nachosema watu wakae mkao wa kula, na namuonea huruma Baraka Mpenja.
Nani?
Baraka Mpenja namuonea huruma.
Baraka Mpenja yule wa Umalila?
Hey, kama Chama alikuwa na mtoa machozi analia, basi hichi kikosi ambacho tumekuja kumtengenezea pale, sauti inaweza ikakauka, inabidi achukue tani zima ya mayai pale.
Bwana, hebu rudia tena hayo maneno mwenyewe hayasikia.
Namuonea huruma Baraka Mpenja. Kama Chama alikuwa anampa yani anasababisha mpaka machozi anamtoka kwa kutangaza magoli yake, vyuma vilivyokuja Simba pale, sauti itakauka, inabidi Azam lazima waweke tani zima ya mayai pale, sauti simkauke.
Tani zima ya mayai nafikiri bosi wa michezo ama idara ya michezo TK anapata taarifa Christina Koroso ashike hili kwamba anatakiwa anunue mayai tani zima kwa ajili ya Baraka Mpenja na watangazaji wengine bila shaka. Naam, kuna mwananchi hapa, hebu tusikie na yeye anasemaje. Habari yako babangu?
Habari yangu ni nzuri. Kwanza nawapongeza Azam kwa kazi nzuri ya ufadhili kwa ajili ya timu zetu za Tanzania. Azam ni media kubwa sana ambayo imelikuza soka la Tanzania. Lakini napenda kutoa rai kwa wapenzi wa Yanga na Simba. Sisi ni watani wa jadi. Tunapotoa au hii basharafu yetu, tulinde midomo yetu na heshima, tusipende kutukana au kumkashifu mtu.
Sawa.
Unaona, cha kuendelea ni kwamba soka la Tanzania haliwezi kukua bila kuanzisha academy. Wenzetu wa nchi kama Ghana, DRC Congo wamekuza vipaji. Sasa sisi Yanga na Simba tusitegemee kuwapata wachezaji ambao wako high quality. Hatuwezi kuwapata kwa sababu ya pesa ambazo tunawekeza ni ndogo.
Sawa. Gamondi ni kocha mpya wa Yanga, tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania. Wewe ni shabiki wa timu gani tuambie?
Mimi ni shabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa, mwananchi.
Haya, ujio wa kocha wako hapa ardhi ya Tanzania unaashiria nini kuelekea katika msimu mpya?
Mimi ninachosema katika mpira, mimi mwenyewe nimecheza mpira. Kuna mambo mawili. Kuna kujituma kwa wachezaji, hata kama unapata kocha mzuri kutoka Barcelona, kama wachezaji hawatakuwa na maadili mazuri na hawatakuwa katika hali ya kujituma, ni bure tu. Kocha sio kama chumvi kwenye mboga, kwamba leo ataingia leo leo. Unaona bwana, maana chumvi ukitia kwenye mboga muda huo umeshakolea. Anaweza akapata changamoto kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji. Kuna wachezaji ambao hawajitumi, hawaji kwenye mazoezi kwa muda unaotakiwa, hawazingatii maadili ya kula, wengine ni walevi. Sasa tusitegemee maajabu, kwa sababu hata Simba watani zetu wamepata shida sana na hawa makocha. Kuna kocha kama Mgunda alikuja akaweka Simba sawa, baadaye akamwondoa akasema hapana, huyu hafai, aende timu nyingine. Akaja.
Sawa. Ngoja tumsikilize kwanza huyu bwana, muda mrefu naona alikuwa anakusikiliza. Habari yako ndugu yangu?
Salama kaka,
Na jezi yako kabisa ya Simba. Mambo vipi?
poa brother.
Hebu tuambie sasa ujio wa wachezaji wawili, lakini pia benchi la ufundi linazidi kusukwa. Wewe hali hii inakupa ishara gani?
Labda niseme kwamba kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuamsha salama. Pili, napenda niushukuru uongozi wa Simba kwa hichi ambacho wanakifanya. Sisi mashabiki ndo tunaifanya Simba inakuwa bora, sababu sisi ndo tunakwenda viwanjani kwenda kukata tiketi, sisi ndo tunaumia, umeelewa? Kwa hiyo sisi ndo tunaifanya Simba inaenda kuwa bora, yani Simba inakwenda kuwa bora zaidi ya pale. Tunarudisha Simba ya miaka 4 iliyopita. Safari hii tumemwambia mchezaji yoyote anakuja na ndege pale, sisi naenda kumchukua. Mchezaji yoyote wao mmeta wao kaja na nani, labda mchezaji apande Shabibi ya Dodoma ndo tunaweza kumkosa, lakini kama anakuja na ndege ya poti, mchezaji wao kwetu sisi.
Yaani kwamba mnamchukulia pale pale hapo?
Ya, tuna hela nyingi sana mpaka zinamwagika chini.
Wewe bwana wewe. Sawa. Shabiki wa Yanga ajibu haya mapigo. Kama kuna shabiki yeyote wa Yanga hapa. Hakuna shabiki wa Yanga. Kuna wazee wetu hapa Moses Mohamed wameamka asubuhi hii wakiwa na wanakunywa kahawa. Hebu tuwasikilize kidogo tu. Kidogo tu tuwasikilize hapa. Unajua eneo hili la Mwembe Yanga ni eneo la watu wa michezo. Asubuhi hii wanapata kahawa, lakini pia wanajadili mambo ya michezo. Ndugu yetu hapa anaendelea kufanya biashara ya kahawa kama kawaida.
Ngoja tupate kidogo mawili matatu. Bwana, mambo vipi?
Safi kiongozi wangu.
Wengi wanakunyoshea kidole wewe bwana. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Ndio mtu wa Young Africans.
Wewe Yanga Afrika.
Mabingwa wa nchi.
Watu wa Simba kule wametamba sana na wanasema jana umeme ulikatika. Kwako vipi? Ulikatika umeme baada ya kutua Kram?
Unajua kwanza mashabiki wa mpira kuna jambo nataka tujifunze. Kwenye kipindi cha usajili ni kipindi ambacho kinakuwa na content adimu sana kwenye mpande wa football. Waandishi wa habari lazima wapushi jambo hata kama likiwa dogo ili apate kuzungumza. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Lakini cha pili, kwenye usajili hakuna mchezaji mbovu. Walikuja hapa kina Nelson Okwa, kina nani, Vibelenge nani. Lakini mwisho wa siku, kila siku naambia ndugu zangu, mechi tano zinatoa majibu kwa mchezaji. Sisi Young Africans timu yetu tulichukua ubingwa mwaka jana, hakuna mtu aliondoka ambaye alikuwa tegemeo kwenye timu. Kwanza watu watakuwa walijue hilo. Kwa hiyo haya mambo ya kushangilia katangaza nani, katangaza nani, ndio kawaida yao. KMC watatangaza atafurahi, Azam anatangaza kila siku anafurahi, Simba anatangaza. Sisi tutachosubiri ligi ianze, inyeshe tuone panapovuja.
Bwana wewe unataka ligi ianze ifanyeje?
Inyeshe tuone panapovuja. Jana Gamondi, Pep Guardiola Afrika ameingia mwa Argentina, sehemu ambako kuna kila kitu kwenye mpira dunia hii unachokijua cha mpira kipo Argentina. Yupo pale tayari ameingia Victor. Sasa muda wa kutambulisha wachezaji wetu watatu umefika, tunakwenda kambi, tunajiandaa. Wacha wazurure. Jioni saa 12 jioni tutarudi kwenye zizi. Wacha wazurure Tunisia, Malawi, si wapi, lakini saa 12 jioni watarudi Lupaso pale kwenye zizi.
Moses Mohamed. Haya ni majibu kutoka kwa shabiki wa Young Africans na bila shaka uliwasikia wote. Kama muda unaruhusu, unaweza ukaniruhusu niendelee kuzungumza na mashabiki wengine, lakini kama muda hauruhusu, nirudishe matangazo kwako Moses Mohamed, mzee wa Sabasaba, kama si mzee wa South Africa.
Ali, mimi nikupe ruhusa ya wewe kuendelea kuzungumza na hao mashabiki japo kwa uchache tena, ili na wenyewe tupate kuwasikia ladha ambayo wanatugea kutoka hapo viwanja vya Mwembe Yanga.
Ngoja tuwasikie wengine. Ndugu yangu hapa muda mrefu ulikaa na kikombe chako cha kahawa. Mambo yanakwendaje?
Safi kabisa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Bwana Omari Pembe.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni Simba Sports.
Umemsikia ndugu yako hapa karibu kabisa akizungumza yote. Hebu mjibu huyu ndugu yetu.
Ni kwamba kazungumza, kaweka kiushabiki, kaweka kitaaluma. Lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba Simba inayokuja itakuwa ni tofauti kidogo. Sio kama ambayo tuliokuwa tumeitegemea, kwa sababu wameenda kuangalia madhaifu ambayo tuliyakosea mwanzo wa msimu ulioisha, na sasa hivi tunaenda kujazilizia sasa. Tulianza na scout wa wachezaji kutoka Uholanzi kama sijakosea. Sasa tunaanza kuona yale matunda ambayo yule scout ameajiliwa na tajiri yetu namba 1 Afrika. Ndio
Umeonaje na wakati bado hamjaanza kucheza mechi?
sasa tumemleta mtu kutoka APR ana goli 17 kule.
Lakini
Sijui unanielewa sijui.
wenzako Yanga wanasema na wao walisajili mchezaji kutoka Rwanda huko katika ligi ya Rwanda, tunaweza kusema
Sasa yule tofauti, Yanga ya kipindi kile ilikuwa Yanga wanatembeza bakuli, lakini yule ni top scorer kule. Ana goli 17. Na mpira siku zote ni takwimu. Mchezaji huwezi katika takwimu huwezi kusema kwamba eti huyu mchezaji mbovu. Yaani lazima namba zitaongea kwamba yule ana goli 17 na anacheza nafasi ambayo sijui itakuwaje, kwa sababu tutakuwa na yule, tutakuwa na hapa katikati Jini Beleke, tutakuwa na yule mwingine ambaye katambulishwa juzi hapa.
mambo yakienda tofauti utajisikiaje bwana?
Kwa safari hii mambo hayawezi kwenda tofauti.
Bwana.
Haiwezekani kabisa.
Kwani kilichowashinda msimu uliopita kitu gani katika ligi ya ndani?
Kilichotushinda msimu uliopita, na sio kwamba tulishindwa, ni mtu tu ambaye tuseme Azamu ndo alo.
Umechukua makombe mangapi msimu uliopita?
Mafanikio ya Simba kwa msimu uliopita ni kufika hatua kwanza ya makundi Champions League, ambapo huyu mwenzetu ana zaidi ya miaka 30 hajaingia kwenye makundi Champions League. Ile ndo ligi ya kibabe, sio huku kwenye maruza. Huku kwenye maruza huwezi ona. Hata juzi kwenye Idi Kafu wametoa picha ya kuitakia heri Idi Haji. Walitoka wachezaji wa Simba pale. Huyu ndugu yetu ambaye kaingia fainali hakuwepo hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo bado Yanga ndo inakuja. Yaani Yanga ukichukua katika tasnia ya kisoka kwa sasa hivi kimataifa ni kama Konde Boy tuna Diamond.
Moses Mohamed, hizi ni tambo za mashabiki wa Simba na Yanga ambao wanapatikana hapa Mwembe Yanga. Nikikwambia Mwembe Yanga ni eneo la watu ambao wanazungumza habari za michezo, sio masihara, wanazungumza mpira tu.
Salama ndugu yangu, kwema.
Kwema, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki, sio shabiki, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba na makamu mwenyekiti wa tawi la Chui Temeke.
Tupe maneno yako sasa kuelekea katika msimu ujao na usajili huu uliofanyika na Simba ambao unaendelea kutangazwa, tayari wametangazwa wawili na tunaendelea kusubiria ile saa 7 ya mchana, maana Simba ni saa 7 mchana.
Mimi niseme kwamba kwanza kabisa ni wape wito washabiki wa Simba na wanachama wa Simba tujae viwanjani mwaka huu. Furaha ipo, tutazidi kunenepa. Bilioni 5 na mamilioni kadhaa ndio anatufanya tufanye jeuri hii.
Hizi bilioni 5 za usajili pekee,
Sawa sawa, hizi tulizopewa za kutoka CAF, tulizopewa za CAF. Hizi zinatufanya mwaka huu tushindane hata na Hilal kwenye usajili.
kwamba tayari mshamshinda Al Hilal katika usajili.
Kabisa tunaweza. Watu tunaona wanavyokuja ni hatari. Kaka ni hatari, huu mzigo wa safari ni hatari. Kama alipigwa chuma mbili mtani wangu na timu ya kawaida, hii miziki hii mimi nampiga 10 safari hii.
Ngapi?
10.
We bwana we.
Kwanza mzigo umekata hawa. Wamekwenda Malawi kuomba msaada huko.
Ah bwana we.
Wamekwenda kuomba msaada.
Wenzako wamezindua jezi mbele ya marais wawili.
Jingine ninalosema kule amekwenda tu kujipendekeza kumtaka pengine Lazarus pengine awe shabiki wa Yanga, lakini sio hicho kitu.
Wangapi?
Jingine ninachoona huruma sana kwa mtangazaji Mpenja kulitaja lile jina la Baraka Mpenja, atalitaja ile jina la mtu mwenye majina kama matano pale golini, kile chuma cha golini pale kutoka Brazil.
Asante sana. Asante. Bwana huyu anasema marais Ah, sawa.
Walikuwa watatu bwana.
Na Moses Mohamed, hawa watu wana mengi ya kuzungumza, lakini kwa sababu ya muda wacha turudishe matangazo hapo studio zilizopo maeneo ya Tabata TOT.
Ally Bakari, shukrani sana kutoka katika viwanja hivyo vya Mwembe Yanga, lakini pia tuwapongeze kwa kubadilisha mandhari ya eneo hilo na vile viwanja ambavyo wamevijenga, ingawa juzi nilipita nikiwa natokea katika viwanja vya Sabasaba, hali ya taa zilizopo katika viwanja hivyo kwa kweli haikuwa ikiridhisha. Nyakati za usiku ni viwanja ambavyo pengine vinaweza visiweze kutumika kwa madhumuni halisi ya kujengwa kwake, michezo ikashindwa kufanyika. Tukirejea hapa studioni kwa haraka, wahariri,
Moze kwanza hapo hapo ule uwanja, vile viwanja bado havijakamilika. Kwa hiyo kama bado.
bado havijakamilika. Kuna watu nimekuta wanavitumia.
Bado.
Ila vinatumika.
Vile bado havijaanza kutumika.
Vinatumika
Basket unatumika ule
Fau.
hadi mpira wa miguu.
Mpira miguu hapana.
Jamani, kinga mkono, fau.
Siku ambayo Ahmed Ally alifiwa na baba yake mzazi, siku ya mazishi pale kulikuwa na mechi ya fainali, sijui mambo ya umoja wa wazazi walikuwa wanacheza pale
Jamani,
Mimi
Mwembe Yanga.
fau. Unachotaka kusema ni nini?
nachotaka kusema havijakamilika kwa maana gani?
Havijakamilika ujenzi wake.
Mimi bahati nzuri nimefanya sio tu kukaa kule.
si unakaa kule.
Nimefanya zile story tangu anaanza mwanzo ujenzi ule.
Okay. Sawa.
Vile viwanja bado havijakamilika kwa 100%.
Sawa.
Kwa
Watu wanavitumia.
hiyo sasa kama watu wanatumia
Ehe, mimi ninachokwambia tu hicho. Kama havijakamilika ujenzi wake
Kama fainali
Wanavitumia na havijakamilika
lakini tayari vinatumika, na ndio maana nikaja na hiyo hoja kwamba niliona taa zina mwanga hafifu sana kwa ajili ya watu kucheza, kwa sababu niliwaona watu wanacheza huo usiku.
kucheza.
Tukiachana na hilo kwa sababu ya muda, nyinyi wahariri, tetesi za usajili ndizo ambazo zimeshika kasi kwa kipindi hiki. Mnaiona NBC Premier League mwakani so far mpaka hivi sasa inakwenda kwa ligi aina gani? Tuanze na wewe Charles.
Ni ligi ya ushindani, na ushindani utazidi kuwa mkubwa kwa timu, sababu timu nyingi zinafanya usajili mzuri, lakini
Dominance ya Giants,
naona dominance itakuwa ni ile ile tu. Wale wale watatu ndio watashindania ubingwa, kwa maana ya Yanga, Simba na Azam.
kinga mkono,
Bado ni vita ya timu tatu na wengine wataendelea kuwasindikiza kwenye kutafuta ubingwa. Hao watatu aliowataja Charles ndio ambao wataendelea kubaki pale juu. Labda unaangalia uwekezaji.
Singida FGFC au
Sina ninao sana.
Huna guarantee, huna uhakika.
Pamoja sina uhakika nao sana. Unajua bado watengeneze timu yao. Na mwakani watakuwa na mashindano ya kimataifa, kwa hiyo watakuwa na mizigo miwili ambayo tofauti na msimu huu waliocheza. Kwa hiyo ukiona mzigo kama wataweza kuhimili mizigo yote miwili au labda waachie mapema kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo naona ligi ushindani, kwa sababu naamini uwekezaji ni mkubwa na bado nataka rai yangu ni kwa waamuzi. Waamuzi ni watu muhimu sana. Kwa hiyo kama maandalizi haya tunafanya usajili, tunafanya nini, ile kamati ya waamuzi basi itengeneze waamuzi, kwa sababu waamuzi wamekuwa na wanabebeshwa lawama sana kwa kutuharibia matokeo uwanjani. Tunataka mshindi apatikane uwanjani.
Kuna pengine kwa kumalizia, kuna mmoja wa mashabiki wa Simba jana alisema wanahitaji mkata umeme ama wanahitaji namba 6 kwenye kikosi chao, na kuna fununu za namba 6 amepotea.
Simba anahitaji namba 6 kwenye kikosi chao na pengine ndo yule aliyepotea airport.
Hilo tuambie wewe Molandi. Unafikiri hivyo?
Kuhusiana na namba 6 niseme wapo namba 6. Nafikiri Simba wapo. Yupo Kanuti, yupo na Mzamiru. Wale tu ni typical namba 6, lakini kutokana na game plan ya kocha mara nyingi sana huwa anapenda aweke viungo wawili wakabaji. Kwa hiyo nafikiri yani either kwa ajili ya kimataifa lazima kila nafasi lazima wachezaji wawili mpaka wachezaji watatu nafikiri. Kwa hiyo na uhitaji unahitajika katika timu kama kipa akiongezeka mwingine zaidi. Lakini kuhusiana na kiungo alipotea sasa sina uhakika nazo. Inakuja ni yale yale tena. Nitetee mwisho wa siku. Naweza kuzungumzia mwisho siku akawa tuna sababu tena. Sawa.
Fau, niliuliza awali na nataka hili sasa hivi tujibu wewe mwishoni. Faisal Salum ametoa tamko. Wachezaji wao wanatoa tamko.
Wanatoa, lakini matamko ni uwanjani. Yaani mchezaji sio mwanasiasa wala sio kiongozi. Tamko la mchezaji ni uwanjani. Yaani pale tunaona jamaa ametoa tamko. Kwa sababu kwenye media utaongea au kwenye mbele ya vyombo vya habari utaongea hivi, lakini uwanjani tukakuta vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tamko rasmi la mchezaji linakuwa uwanjani. Hilo nimekujibu, lakini nataka niongeze kidogo kwenye NBC Premier League msimu ujao. Mimi kidogo niko tofauti na wenzangu. Mimi naona ligi ambayo ina changamoto, ligi itakuwa ngumu, na nahisi kuna mabadiliko kuanzia nafasi ya pili, ya tatu na ya nne. Yaani ukiondoa nafasi ya kwanza, hii ya pili, ya tatu na nne, kuna watu watapishana pishana sana pale.
Kwa hiyo unaona ushindani bado utabaki, kwanza utakuwa mkubwa zaidi katika maana kwamba utajumuisha na timu nyinginezo.
Singida Fountain Gate na Azam hawa kwenye nafasi zile tatu za juu watapishana pishana pale. Kuna mkongo mmoja atawapisha hao.
Na msimu huu ligi ya vijana inaendelea chini ya umri wa miaka 17, miaka 20 imemalizika. Kuna vipaji vingi vimeonekana kwenye hizi timu zetu kwenye msimu ujao, unafikiri kutakuwa na maingizo ya vijana kwenye hizi timu especially hizi kubwa kwenye
Michael waulize hao wahariri straight kwamba wao kama wahariri hawajaona vipaji kutoka katika ligi ya timu za vijana wakawapa nafasi katika kurasa zao.
timu za vijana?
Of course hilo liko wazi. Zipo baadhi ya timu ambazo zinajulikana kabisa, zinajulikana sana baadhi ya timu.
Maelezo mafupi sana Molandi.
Nazungumzia kama Mtibwa Sugar.
Twende 4 za juu.
Nne za juu. Kwa nne za juu zile. Kwa nne za juu pale sidhani kama kuna mchezaji ambaye atakaweza kuipandisha kwa performance ambayo wameionyesha. Nizungumzie kama ni Yanga. Angalau performance ambayo wameonyesha timu yao ni poa. Sawa, njoo Simba ni poa. Njoo Azam kidogo angalau wamepambana kidogo at least kidogo. Lakini Singida nao kawaida. Timu ni zile zile ambazo zinataka wachezaji. Nazungumzia Mtibwa Sugar, Kagera Sugar ndio timu ambazo zinafanyaje? Zinafanya vizuri katika mashindano ya vijana. Lakini na ndio hizo hizo ambazo zinafanya zinakuza wachezaji wanapeleka nini kwenye timu kubwa. Na mzee Mshahidi Dickson Job, Kibwana Shomari. Ni wale wote wamefanyaje? Wamekuzwa na timu nini za vijana za Mtibwa Sugar, wamewachukua wamewapeleka juu, juu mpaka sasa wafanyaje? Wao kwa sasa hivi Yanga huko wanapambana huko. Kwa hiyo niseme kwa moja kwa moja kwamba kwa timu za juu zile Simba na Yanga mpaka na Azam, sidhani kama kuna timu ambayo itampandisha mchezaji hata mmoja.
Labda TFF na bodi ya ligi walete sheria kwamba ni lazima klabu ya ligi kuu inapocheza mechi iwe japo na mchezaji mmoja mdogo under 20 wa Tanzania. Labda wanaweza kupata nafasi.
Nafikiri wahariri tunahitimisha kurasa za mwisho leo tukiwa tuna maswali mengi ambayo tunapaswa kujiuliza na yanapaswa kutafutiwa majibu yake, hususan katika hiki alichokileta Michael mwishoni kwamba ni kwa kiasi gani sisi kama wahariri hatujatoa nafasi ya kutosha ama hatujatazama namna ambavyo ligi za vijana zinazoendelea hivi sasa, under 20 imekwisha, under 17 inaendelea, mchango wetu wa kufanikisha kufanya wachezaji hawa waende sasa katika hizi ngazi za juu. Kinga Mkono umetoa mfano pengine kama labda ianzishwe sheria, lakini kama itakuwa pia inawalazimisha watu kuchukua watu ambao bado hawakidhi vigezo, itakuwa tatizo jingine. Na pia inaleta swali jingine kwamba inakuwaje timu ambayo inashiriki inashindana mpaka fainali kombe la shirikisho Afrika, hii timu nyingine inashiriki quarter final ya Champions League misimu karibu minne, halafu timu zao za vijana ni mbovu. Wakati huo huo timu kama Mtibwa Sugar Ambayo under 20 yake imeendelea kuchukua ile kombe mfululizo karibu mwaka wa 4 sasa hivi mfululizo, yenyewe haifanyi vizuri katika NBC Premier League.
Miaka 4
Kuna vitu ambavyo nafikiri wahariri tunapaswa kuvi link alafu tuweze kuona tunaendeleaje kuisaidia ili soka la Tanzania.
haviko sawa.
Michael, hapana.
Muda bado upo eh? Ulivyoniita nikajua muda bado upo.
Haya, muda umetutupa mkono. Jumamosi ya leo katika kurasa za mwisho ulikuwa uko nami hapa Moses Mohamed, pamoja nami tulikuwa tuko na wahariri wanne kutoka katika vyombo mbalimbali vya habari. Tulikuwa tukiziangazia kurasa za michezo kama ilivyo ada ya kila Jumamosi. Nilikuwa niko naye Faustin
Molandi.
Jina langu alijui.
Unajua Molandi?
Mkorofi, anajua watu.
Kinga Mkono pamoja naye Charles Abel. Haya, tutakutana tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Jumamosi ya wiki ijayo. Nikwambie heri ya na Sabasaba na karibu katika banda la Azam pale Sabasaba ili uweze kujipatia bidhaa mbalimbali na kujionea mengi kutoka katika Bakhresa Group of Companies.